Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli leo imezidi kupambika hadhara yetu, imezidi kupambika kwa sababu kumekuja watu wakubwa wakiongozwa na Mufti wa Tanzania. Hawa wote labda nikupeni siri moja, watukufu wa Islamu, hiyo nimeota, lakini mnisikilize vizuri. Sheikh Yusuf Kidago mwenyewe anaona anafanya siri, akiwa watu washagundua anamswalia sana Mtume. Watu hawawezi kuja namna hii hivi hivi tu kienyeji.
Sallu ala nabi,
Hiyo nimeota, lakini kwamba Sheikh Kidago anamswalia sana Mtume, ndio maana Mungu anamvutia watu, ndio sisi leo imezidi nuru na Mufti yuko. Alafu nikaota ndoto nyingine, Mufti anatisha naye anamswalia Mtume vile,
sallu ala nabi,
kwa sababu kama nakumbuka siku zile za corona, yeye aliagiza kila msikiti wamswalie Mtume mara 1000. Kweli corona ilitokomea. Sasa si mtu wa kuchezea huyo. Na leo tufanzie dua hapa, tufanzie dua pamoja na Sheikh Kidago, Mungu amzidishie nuru. Ila mimi nina ujumbe mmoja tu, Waislamu tusome, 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 tusome ilmu ya dini yetu, tusifanye ujanja ujanja, na wala mtu akishajua kidogo asijione kuwa kashamaliza. Si kweli. Tusome ndugu zangu. Arfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kila unapojiona wewe unajua sana ndio unapopotea. Tujitahidi sana kusoma, tena wala usione tabu hata kwa mtoto mdogo kasome. Maana watu wengine watu wa ajabu sana. Umri huu nisome nini? Usome tu. Mtume mwenyewe alianza kusoma na miaka 40. Sasa kudanganya bwana, kusoma hakuna umri. Ukiwa mzee usome tu.
Sallu ala nabi.
Tena wengine wabaya zaidi, kienda msikitini anavuruga vuruga swala, anavuruga vuruga dua, anavuruga kila kitu. Watu wamejaa tele, anaomba yeye dua, anasema Allahumma hdini fi man hadaita wa afini fi man afaita. Wewe mzee, sema Allahumma hdina. Lazima ujue jamu na mufrad.
Mimi nakuhusiani Waislamu na kuihusia nafsi yangu tusome. Hata ukichaguliwa, mfano anaweza kukuchagua Mheshimiwa Mufti, mimi kanichagua unajua, hata ukikasirika stahimili tu. Mimi kanichagua ni mkurugenzi wa historia ya Uislamu Tanzania. Sasa wewe ukiona cheo kikubwa kama hicho unaweza kujiona bwana mkubwa sana. Hapana, ndio unatakiwa usome zaidi. Sasa unaweza kumwelekeza ukamwambia inakuwa hivi na hivi na hivi. Kijana, mimi nilianza kuswali na kusoma mama yako hajazaliwa. Ndio nini? Some tu. Watukufu Uislamu, kusoma ni kitu kikubwa. Ndio maana ukaona zile aya tano za kwanza kumteremkia Mtume ambazo zimo katika Suratul Alaq zilikuwa zinahusu ilmu tu, si jambo lingine, na hapana kujikweza, kujiona bwana mkubwa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Usisuke, siendelee, sisomi nyingi, wala sina muda wa kutoa mawaidha mengi. Mimi natoa usia. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Aya tano za kwanza kumteremkia Mtume zilikuwa zinasisitiza ilmu tu. Angalia ile iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ndio mtukufu zaidi. Sio tena usome uanze kujiona bwana mkubwa, ana al-kabir fa'azimuni, mimi bwana mkubwa nitukuzeni. Hapana, ndugu zangu, kila unapozidi kusoma unazidi kuwa mnyenyekevu, ndio utapata radhi za Mwenyezi Mungu na radhi za wanawachuoni wetu. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.